Hello, habari ya wakati huu, tutegemea na muda unaonitazama. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kumgombanisha hawala, hawala wa mke wako, hawala wa mume wako, anaisumbua ndoa yako, anaisumbua uchumba wako, anaisumbua uhusiano wako. Kuna njia rahisi sana ya kuwagombanisha. Kila wakikutana watakuwa wanagombana, wanapigana, yani amani itakosekana mpaka kiasi kwamba wataachana. Sasa kabla sijakuelezea njia hiyo, naomba nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, dawa inayoondoa sentimita 7. UTI sugu, PID sugu, magonjwa yote ya zinaa, dozi ni wiki 2 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume pamoja na hernia kwa upande wa wanaume na wazee. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Utatumia dozi yetu kwa muda wa siku 30 itashuka kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, vinyama vinavyoota katika jicho leupe hili kuelekea jicho jeusi. Na tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, unatumia dozi kwa muda wa siku 30, au kama unamfahamu mtu mwenye matatizo hayo. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma, pneumonia, unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio na kiuno. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume labda zimeisha kwa sababu ya kujichua, kwa sababu ya kuendesha sana baskeli na pikipiki, kwa sababu ya magonjwa makubwa kama ya pressure, kisukari, yanamaliza kabisa nguvu za kiume. Na tunazo dawa kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu. Ukifika mahali watu watetemeke, usikilizwe. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa wateja na biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Utanipigia kwa nambari ya simu ya 0622074085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine ukinikosa hewani, unaweza ukaandika message ya kawaida ama WhatsApp, zote nitajibu. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kuniita uliko, kuna mwingine anakuambia Lois, naomba uje tuonane, tutawasiliana, tunaonana kwa appointment. Appointment unaniita kokote kule ninakuja, nakupangia siku na muda wa kuniona. Sasa turudi kwenye topiki yetu. Nilikuwa naelezea jinsi ya kumkomesha kabisa hawala anayeingilia uhusiano wako, penzi lako, ndoa yako, uchumba wako. Utatakiwa uwe na pilipili kichaa. Kuna zile pilipili nyekundu wanapenda sana kula Wahindi. Fresh ukiweza kupata, nenda masoko ya Wahindi. Kwa Mwanza hapa kuna soko inaitwa Mirongo, Dar es Salaam nenda soko la Kisutu utazipata pale pilipili kichaa. Au ukienda tu masoko ya viungo viungo ni nyekundu mara nyingi. Uwe nazo 5. Pilipili kichaa. Utatakiwa uwe na maji ya moto, maji ya moto yaliyochemka kabisa kama ya chai, kikombe kimoja. Utatakiwa uwe na karatasi 2 nyeupe kama hizi. Karatasi 2 nyeupe kama hizi, halafu utaandika jina la huyo bwana wako. Karatasi ya pili utaandika jina la huyo hawala anayekusumbua. Jitahidi sana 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 upate jina lake. Ukikosa jina lake, pata picha yake. Halafu utachukua bakuli ambalo haliwezi kupasuliwa na maji ya moto. Utaweka hizi karatasi, hakikisha majina yanaangalia juu. Ukiangalia ndani ya bakuli hivi unayaona. Yatakaa hivi. Halafu utachukua pilipili kichaa, utaiweka hapa, pilipili 5 kiasi cha kijiko cha chakula, unazitwanga. Weka hapa juu ya hii karatasi, chukua maji ya moto. Maji ya moto kabisa kama ya chai. Mimina ndani ya hii karatasi, ndani ya hii bakuli, chukua na mkaa mweusi, twanga. Kijiko cha chakula, weka. Halafu malizia na maji ya moto, weka. Utaanza kunuia. Kama vile hii pilipili inavyowasha, kama Vile maji ya moto haya yanavyochoma, kama vile mkaa huu ulivyo mweusi, ninaharibu uhusiano wako na mme wangu na mke wangu na mchumba wako, wewe fulani na fulani. Kila mtakapoonana, kila mmoja awe mkali kama hii pilipili, kila mmoja awe kichaa, ikapate kuwa giza kama huu mkaa mweusi ulioko ndani ya hii bakuli. Utanuia hivi kila siku, lakini sasa sio unaweka maji. Ukishaweka maji mara moja, haya ya maji utakuwa unanuia asubuhi mara 7 na jioni mara 7, unatamka mara 7, waachane, wagombane, wapigane kama pilipili. Kwa muda wa siku 3, siku ya 4 nenda kamwage hii pilipili chooni au kwenye shimo la takataka. Nakupa wiki 6, huu uhusiano lazima ufe. Hawatakuja kupatana tena. Kwa hiyo mtu yote anayevuruga amani ya moyo wako, anayevuruga ndoa yako, uchumba wako, mahusiano yako, tumia pilipili kichaa, maji ya moto kumharibu kabisa. Na kila mahali utakuwa na wagombani watakutane. Basi leo ndio remedy yangu inaishia hapa, na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini imani kubwa iliyoko ndani yako. Imani na matendo huwa zinaendana. Unafanya kitendo cha imani, tamka maneno, fanya vitendo. Universe itakujibu kwa moto. Itategemea na nini ulichotabiri, ulichojitabiria. Kumbuka pia wakati mwingine mpenzi anapokuchukia, wewe mwili wako ndio una nuksi, una mikosi. Kwa hiyo jifunze sana kuogea dawa za kuondoa nuksi. Popote pale utazipata kwenye maduka ya dawa za asili, ama unaweza kuogea mkojo wako, ama unaweza kuogea chumvi ya mawe, ama unaweza ukachukua mafuta ya mzeituni ukawa unachanganya mafuta yako ya kuoga kwenye maji ya kuoga na mafuta ya kujipaka. Ukiona mtu anakuchukia, jitakase kwanza wewe nafsi yako. Usimnyoshee mtu kidole hivi wakati vitatu vinakuangalia. Ujua wewe mwili wako ndio hauko sawa, sio msafi. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.